Kitu gani ambacho mnifanya mniite haraka haraka hivyo ndugu yangu? Kuna shida yoyote?
Hakuna shida. Lakini nimekaa nimefikiria, nimeona wewe ni ndugu yangu rafiki yangu wa karibu, eh?
kabisa,
Mimi kama rafiki lazima nisapoti kile ambacho unakipenda ndugu yangu. Lakini pia nimefikiria, unajua yule Lisa ni mtoto mzuri, eh? Ni pisi ya kwenda, si ndio? Ukimwoa wewe ni sifa hata kwetu sisi marafiki zako, ndugu yetu ana pisi kali na mtoto mzuri.
Sasa unaanza kunielewa vizuri.
Sasa mimi nachokuomba wewe ufanye tena hichi, fanya kwa haraka. Lile jambo lako kwenda kumtambulisha nyumbani, naomba lifanyike sasa hivi, tena fanya haraka.
Wewe
Mimi huyo.
Ai, sitasiamini ndugu yangu. Hebu niambie ukweli, kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka kuniambia jambo hili?
Unajua kaka, mambo yanabadilika. Sawa? Mambo yanabadilika. Lakini pia kuna aina ya wanawake kuwapata ni bahati. Hivyo unafikiri kwa maisha yetu haya ungaunga mwana mtoto mzuri kama yule unamtoa wapi? Eh?
Sasa cha kufanya, kwa sababu umetoa baraka zako ndugu yangu, besti yangu, jambo nalifanya kesho
mapema
mapema.
Cha kuzingatia, hakikisha best man sikosekani.
Ah, kose tena.
Best man sikosekani. Japokuwa sijaoa lakini mimi ndo best man wako.
Yaani haipingwi. Haipingwi.
Nimeisha hilo kaka.
Fresh kaka. Eh, ndugu yangu wewe.
Shoga yangu, una bahati mbaya.
Kwa nini?
Ulivyoondoka na Mr. D bwana. Julius akakuona? Ndio.
Julius rafiki Kijarufu?
Huyo huyo mama alikuwa anakuja kwangu. Kwa mbali akakuona unaondoka na Mr. D. Akanifuata mkuku mkuku hapo. Ananiambia wewe, nimeona Lisa anaondoka na mwanaume. Nikamwambia, itakuwa umemfanisha sura. Akaniambia we, namjua Lisa vizuri. Namjua Lisa vizuri sana. Sijamfanisha ni yeye. Nikamwambia Juli, wewe umemfananisha kweli, Lisa hawezi kuondoka na mwanaume mwingine zaidi ya nani? Zaidi ya Jarufu. Akaniambia hapana, macho yangu yanaona na nawakea ninachokiona. Sasa hapa sasa ndo kumwambia Jarufu hata sielewi maana. Maana kalitilia mkazo.
Nimeumbuka tena, kwani mbona mambo yanakuwa hivi jamani? Mungu nisaidie.
Kufa kwa nyani mama.
Sasa mimi nafanyaje? Inabidi nimwahi kabla hajaongea chochote.
Niachie mimi kuhusu hilo, ondoa shaka. Mimi nitaclear kila kitu. Si unajua mimi siwezi plan, sishindwi na jambo. Natengeneza na bomoa alafu natengeneza tena. Kwa hiyo relax, cool down. Sawa?
Suzi, usinipe tu mabule baadaye nikaadhirika mwenzio.
Shida yako ndio hiyo.
Basi mama, nimekuachia wewe. Mrs. Plan, jua unanisaidiaje.
Sijali.
Mguu mlaini.
Mimi sipendi bana, unaniumiza.
Asina kukosha tu kidogo.
Hataki bana, acha Jarufu unaniumiza.
Pole.
Toka hapa.
Usikasirike basi.
Umekufa ganzi afu unanifanya fanya hivyo. Unazidi kumaliza nguvu.
Pole basi. Pole. Usikasirike basi.
Alafu baby. Unakumbuka ile siku ambayo ndio mara yangu ya kwanza kuonana na yeye tulikuja baba?
Ndio.
Nikakuta huko na rafiki yako yule.
Julie.
Yes. Rafiki yako wa muda mrefu eh?
Sana. Yaani mimi sina rafiki zaidi ya yule. Yule ni kama ndugu yangu. Kutoka yule nafuata mimi. Kokote nakwenda mimi pia nipo.
Sawa sana. Umeonana naye mara ya mwisho lini?
Mbona kila siku? Alafu katika watu ambao wapo wananipinga nambari moja ni yule, wewe nisikutambulishe. Ila sasa hivi kabadilika ghafla, hauwezi amini. Anataka leo kesho nikupeleke nyumbani kwa baba.
Kweli?
Yeah. Yaani hata mimi kusiamini nikasema kweli Mungu asikia dua langu. Yaani huyu ambaye ananipinga leo hii kakubali. Nikasema afadhali Mungu dua langu umelisikia. Kwa sababu yule anataka awe best man wangu ni pembeni. Kutoka mimi nafuata yule.
Kwa ndio hivyo tulivyokuwa mnaongea kuhusu mambo ya harusi. Mjaongea kitu kingine?
Hatujaongea kitu kingine. Hamna. Zaidi ya hiko. Na tutaenda wote. Tutaenda wote, mimi, yeye na wewe.
Itakuwa vizuri sana. Ila tuwe tu makini na watu wetu wa karibu, alafu tuwe tunawaamini sana, hususan pale tunapowashirikisha mambo yetu. Si unajua safari ya watu wawili wanaopendana huwa haihitaji mbwembwe.
Kabisa. Hilo nitakuwa makini na kuhakikishia. Na pia baba atafurahi sana tukiwa wote watatu pale. Sio atatuandalia nini yule mzee? Hadi kama namuona hivi. Ete mguu basi.
Usinywe kwa nguvu.
Ah, pole. Najisikiaje hapo?
Sikia raha. Mamangu mie wewe. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, habari za kazi?
Salama, au umenuna kama kawaida yako?
Sijanuna mimi.
Aya, poa basi mimi ngoja nikapumzike, niko hoi.
Hapana Lisa, nakuomba mara moja. Hivyo kwa kazini kwenu hawahitaji wazee kama mimi.
Kwa nini umeniuliza hivyo mamangu?
Yaani mwanangu, banda langu la biashara limebomolewa na mgambo wa jiji. Yaani hapa hata sielewi akili zangu ziko wapi. Kama kuna kazi huko mwanangu, niunganishie. Naadhirika mimi, nitaangalia wapi?
Shogangu, mimi hapa sielewi. Koo limenikauka balaa. Ndio maana nikapata bibi vangu viwili hapo nijizimu ya akili. Maana sielewi yani kile anachofanya hapa na kiendi.
Unataka tutoke tena?
Tutoke wapi mama? Leo sijapata hata mwaliko, sijapigiwa simu ya sponsor wala ya danga. Yaani hapa nilipo sielewi, nipo chala lala. Sielewi moja la 11.
Sasa uelewi na hizo bia una mpango wa kwenda kunywa na kitu gani?
Hapa nina kiji 5,000 changu hiki. Na nikapata bia vangu viwili hapo kwanza nizimwe akili nichangamke.
Kwa bia mbili ndio ziende zikakukalishe baa.
Niende baa wapi mama? Na kuvichukua na kunywa hapa tunapiga piga vistori. Stori ndo zitaenda yani.
Sawa, hamna shida.
Haya poa, nisubiri basi.
Nenda mama.
Au tunaenda?
Nenda tu, mimi utanikuta.
Poa, sichelewi.
Karibu. Mr. D.
Yes.
Mr. D.
Yes. Mbona kama una taharuki? Hawa upendi ujio wangu.
Hapana, lakini umenisurprise sana.
Kwa hiyo ulikuwa upendi mimi nifike hapa? Na mbona anakupigia simu afu haupokei?
Simu yangu imepata shida kidogo, inasumbua upande wa kutachi.
Jay! Shem! Shemu.
Yeah.
Shem la dunia.
Mambo vipi?
Poa, niambie.
Wanamuita Suzi mwenyewe.
Suzi Mapombe.
Ah, furahisha sana. Anamtafuta Lisa. Mara nimeenda kwao pale nimegonga, mama yake hajafungua kabisa. Nahisi pia hawapo. Na yeye pia napiga simu zake apokee simu zangu. Nikahisi kabisa atakuwa hapa kwako.
Yupo ndani ndio, ana sehemu nyingine ya kwenda tofauti na kwa Suzi. Ukimkosa kwao yupo kwa Suzi.
Basi itakuwa vizuri. Nimeotea.
Kabisa yani. Poa, karibu.
Asante sana.
Na hata mtu akipiga hivi au kutuma meseji nashindwa. Yaani kiufupi imepata matatizo, sijui ni shida gani, nahangaika nayo tu kuitumia.
Sasa mimi naona hizi taarifa unakuwa unazirudia rudia tu. Nini maana ya kuwa muhimu kwako?
Mm?
Kwa nini sasa usiniambie kuwa simu yako imeharibika nikaweza kukununulia simu nyingine?
Ndio nilitaka nikwambie tukionana.
Lisa, sipendi wewe unajitesa.